Jux bana, kuna kitu fulani hivi amezungumza like kama amejimaliza hivi, yani kama amejimaliza sana. Jux bana amesema kwamba hawezi kumwacha mpenzi wake Priscilla aondoke kwenye maisha yake bana. I say, kajimaliza kinoma noma. Jux anakwambia hawezi kumwacha mpenzi wake Priscilla aondoke kwenye maisha yake, kwani yeye mwenyewe ndo ameamua kumuoa na hakuna mtu ambaye alimshauri kuoa ama kufanya maamuzi ambayo alikuwa ameyachukua ya kumuoa. Sasa as you know that bwana, maisha ya mastaa bana, see this time unakuta msanii kama hivyo design kama anajimaliza sana kwamba siwezi kumwacha, kwamba hawezi kufanya chochote kile, ikampelekea kwamba wakaja kuachana na vitu kama hizo. Lakini unakuta baada ya muda fulani hivi mambo yanakuwa magumu, unakuta mtoto wa kike anakuja anaanza kuongea kwenye mitandao ya kijamii, jamani, mimi kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Au unakuta Jux mwenyewe anakuja kwenye mitandao ya kijamii anatupostia kalenda pale bwana, gazeti refu tu bwana, iko moja mbili tatu hivi na hivi na hivi. Unakuta mapenzi hajakaa sawa, lakini hatuombi hivyo kwamba Jux na Priscilla waachane, lakini yeye mwenyewe kwamba Jux amesema kwamba hawezi kumwacha mpenzi wake, amini kwamba mke wake Priscilla kwa sababu yoyote ile, na hakulazimishwa kumuoa na mtu yoyote yule, bali alikuwa ni maamuzi yake yeye mwenyewe binafsi. Sasa wewe una ushauri gani, una mawazo gani juu ya hii post ambayo ameizungumza amini Juma Jux kwamba hawezi kumwacha mpenzi wake kwa kitu chochote kile, si umeelewa? Na kumbuka kwamba kwenye mahusiano kuna misunderstanding sometimes, unaelewa, kwa hamwezi kujua kwamba ipo siku maybe mnaweza labda mkagombana ikapelekea kuachana, lakini hatuombi hivyo kwamba waachane, lakini watu wengi wamejaribu kuzungumza kwamba mbona kaka kama design umejimaliza sana, umejimaliza sana, kwa nini kwamba ujiwekee uhakika 100% kwamba huwezi kuachana na Priscilla kwa asilimia, huwezi kuachana naye kwa nini? Kwamba umejimaliza mno. Je, ikitokea mmeachana, japokuwa hatuombi. So mawazo yako ni yapi? Hebu jaribu kucomment hapo chini, comment yako, alafu sisi tutakuja kusoma baadaye. Endelea kusubscribe Nje ya Box TV kwa ajili ya kupata habari mpya kila siku.